Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani la bashiri watu robo bilioni barani Afrika wataambukizwa virusi vya korona katika kipindi cha mwaka mmoja. Madereva wa malori wa Tanzania wazungumzia masaibu wanayokutana nao wakijaribu kuvuka mipaka.
Hata ukiendesha gari ukipita kwa raia wa Kinyarwanda anachukua nguo yake akiziba.
Janga la korona lasababisha Ethiopia kuahirisha uchaguzi wake wa baadaye mwaka huu uliokuwa ukitajwa kuwa wa kidemokrasia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zaidi ya watu milioni 1.5 duniani kote wamepona baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Hata hivyo, kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, watu 300,000 wamefariki dunia baada ya kupata COVID-19. Tutaimulika Afrika kwa karibu zaidi baadaye, lakini taswira iliyoko kwa sasa ni kuwa kuna zaidi ya wagonjwa 75,000 barani humo na zaidi ya vifo 2,500, vingi vikitokea Algeria na Misri. Duniani, kama nilivyokudokeza hapo awali, watu waliopoteza maisha ni zaidi ya 300,000. Taifa la Iran limetangaza kuwa idadi kubwa zaidi ya maambukizi katika kipindi cha mwezi mmoja. Zaidi ya watu 2,000 wamethibitishwa kuambukizwa katika saa 24 zilizopita. Nchi hiyo imekuwa ikilegeza masharti taratibu yaliyowekwa kujaribu kudhibiti virusi. Mataifa mengine duniani pia yamekuwa taratibu yakilegeza vikwazo mbalimbali vilivyowekwa. Australia ni moja ya mataifa hayo, ambapo katika jimbo lenye watu wengi la New South Wales, migahawa na maduka pamoja na hoteli sasa zinaweza kufunguliwa na kuhudumia wateja hadi 10 kwa wakati mmoja, lakini wakizingatia nafasi baina yao. Australia imetangaza vifo chini ya 100 vilivyohusishwa na korona na serikali inataka kuibua tena uchumi wake. Wakati huo huo, nchini China ambapo janga hili lilianzia, dalili za mwanzo za hali ya uchumi kutengemaa zimeanza kuonekana. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, uzalishaji viwandani umekuwa kwa karibu 4% mwezi uliopita. Awali sekta hiyo ilishuhudia mporomoko mkubwa. Viwanda vimekuwa vikifunguliwa nchini humo wakati vikwazo vikiondolewa kwa hatua. Hata hivyo, mauzo ya rejareja bado yako chini. Jijini New York, Marekani, sheria ya kusalia majumbani imeongezwa muda hadi pengine tarehe 28 mwezi huu. Majumba haya ya kuonyeshea michezo ya kuigiza yatasalia kufungwa hadi mwanzoni mwa mwezi Septemba. Haifahamiki shule lini zitafunguliwa. Kwingineko, Zanzibar imepata mashine ya kupimia virusi vya korona. Rais wa Zanzibar aliagiza Wizara ya Afya kufanikisha upatikanaji wa mashine ndani ya miezi mitatu. Mashine nyingine mbili zinatarajiwa kupatikana muda wowote kutoka sasa. Idara ya Habari Maelezo Zanzibar imesema mashine zitafungwa Unguja na Pemba. Mashine iliyopatikana leo ina uwezo wa kutoa majibu ndani ya saa 8 kwa vipimo vya watu 96. Wakati huo huo, madereva wa magari ya kusafirisha mizigo yanayotoka Tanzania wamekwama kuingia nchini Rwanda na kulazimika kuweka kambi katika mpaka wa Rusumo kwa zaidi ya juma moja. Madereva hao wanasema wamekuwa wakinyanyapaliwa wanapoingia nchini Rwanda kwa madai kuwa wao ndio wanachangia kusambaza virusi vya korona. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Kila siku Watanzania wana korona. Je, kwa nini wanakuja kwetu kwenye korona na wenyewe wabaki kwao?
Siku kadhaa zilizopita, video hizi zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni madereva wa magari ya mizigo ya Tanzania wakionekana kutunushiana misuli na madereva wa Rwanda ili wasiingie Tanzania kwa kile ambacho alikiita ni kulipiza kisasi. Zaidi ya juma moja, madereva hawa wa Tanzania wamepiga kambi katika mpaka huu wa Tanzania na Rwanda, wakilaumu kuwekewa masharti magumu kuingia nchini Rwanda, na hata waliofanikiwa kuingia wanasema wamekuwa wakinyanyapaliwa kwamba wao ndio wanaingiza virusi vya korona nchini Rwanda.
Anakuja raia kama mimi ni wa kawaida tu, anaokota jiwe ananiambia corona, rudi kwenye gari. Ina maana tayari kila Mtanzania anaonekana ameathirika na ugonjwa wa corona. Sawa bwana. Hata ukiendesha gari ukipita kwa raia wa Kinyarwanda anachukua nguo yake akiziba.
Mgogoro huu umeleta gumzo na hata kuibua mjadala bungeni, huku wabunge wa Tanzania wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kutafuta suluhisho la kudumu.
Madereva wa Tanzania na magari ya Kitanzania kwenda kwenye hizi nchi, inaonekana kama sisi ndo tunaongoza kuwa na korona dunia nzima, lakini wao kuja Tanzania hakuna masharti. Inafika mahala watu wanaona labda wajichukulie sheria mkononi.
Baadhi ya madereva wanasema jitihada za serikali sio za kuridhisha katika kutafuta suluhisho la mzozo huo, lakini kwa upande wa serikali wanasema wanashughulikia kupata ufumbuzi.
Tukae pamoja na wenzetu upande mwingine, tuone kama tulivyofanya kwa wenzetu wale wa Burundi, ili tuone namna gani tunayatatua kwa pamoja. Pamoja na changamoto hizi, kama ni Mnyarwanda anakwenda hivi, tuache aende. Tunaelewana? Hatujafunga mpaka bado. Ngoja nikwambie.
Rwanda hutegemea kwa kiasi kikubwa bandari ya Dar es Salaam katika shughuli za usafirishaji. Hivyo huenda nchi hizi zina umuhimu mkubwa wa kutatua tatizo hili ili kunusuru mtikisiko wa kiuchumi unaoweza kutokea pande zote mbili. Humphrey Mgonja, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine za janga la korona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, virusi vya korona vinaonekana kuenea kwa kasi ndogo barani Afrika ikilinganishwa na sehemu nyingine duniani, lakini makadirio mapya kutoka ofisi ya shirika la afya duniani iliyopo Afrika yanaonyesha maambukizi huenda yakaongezeka. Kwa mujibu wa ripoti hii mpya, watu 250,000 barani Afrika watapata maambukizi ya virusi vya korona katika kipindi cha mwaka huu wa kwanza ikiwa ugonjwa huu hautadhibitiwa. Idadi ya watu karibu milioni 5.5 wanakadiriwa kuhitaji kupokea matibabu hospitalini na hivyo kulemaza vituo vya afya ambavyo tayari vinapata wakati mgumu kutibu magonjwa kama malaria, kifua kikuu na virusi vya ukimwi. Ripoti hiyo pia inakadiria kuwa watu takriban 200,000 watapoteza maisha. Idadi hii ya vifo ni kidogo, ni kasi ndogo ya maambukizi ikilinganishwa na jinsi kasi na vifo iliyoonekana katika mataifa ya Marekani na Ulaya. Lakini wanasayansi hawa wanafikiria kwamba watu wengi barani Afrika watanusurika na vifo kutokana na ugonjwa huu, kwani bara la Afrika lina idadi kubwa ya vijana, huku idadi ya wanaofariki inaongezeka ni miongoni mwa nchi zenye watu wazee. Aidha, Afrika pia haina viwango vya juu vya watu wenye unene wa kupindukia. Naam, kuzungumzia zaidi utafiti huu uliofanywa na shirika la afya duniani na kuchapishwa katika jarida la BMJ, tunaungana na Daktari Hilary Kipruto akiwa Harare. Hilary ni msimamizi wa taarifa za kiafya za WHO, pia alihusika katika kuandaa ripoti hii. Karibu sana Dr. Kipruto. Mpaka sasa Afrika imefanikiwa kuepuka idadi kubwa ya maafa kama ilivyobashiriwa wakati ugonjwa huu unaingia, na ukilinganisha na sehemu nyingine duniani. Inakuwaje mnatoa sasa takwimu hizi ambazo unaweza kusema ni za kutisha? Mlizipataje?
Takwimu hizi ambazo tumezitoa ni matokeo ya utafiti tuliofanya kwa ustadi na tulizifanya kusaidia nchi zetu za Afrika ili hizi nchi zetu zipate kuweka mikakati ya kusitisha hizi maambukizi ya ugonjwa.
Naam. Ukitizama Dr. Hilary, kama nilivyosema mwanzoni, virusi hivi wakati vinaingia walibashiri kwamba Afrika itaathirika sana, lakini kama tunavyoona maambukizi ya Afrika na vifo ni kidogo ukilinganishwa na bara Asia na Ulaya. Inakuwaje kwamba ubashiri huo haukufanya kazi na sasa mnakuja na huu mwingine?
Nafikia kwa sababu kama vile unavyovijua ni kuwa hii ugonjwa ilianza Uchina na ilipatia muda nchi za Afrika kuweka mikakati ya kusitisha huu ugonjwa. Kama vile unavyojua ni kuwa nchi nyingi za Afrika zilianza kuweka zile mikakati ya kufunga abiria za ndege, kuweka mikakati ya kuanza kupima watu, kutenga watu ili hizi maambukizi isienee kwa jamii.
Na mnatumia mbinu zipi kutizama takwimu hizi na kutoa, kwa sababu si mara ya kwanza WHO inatoa makadirio na si mara ya kwanza inatoa makadirio na takwimu za kutisha kama hivi.
Nafikiri kile ilicho muhimu Salim, ni kuwa hizi takwimu ambazo tumezitoa ni kuwa hizi ndio takwimu ambazo utaziona kama maambukizi ya jamii yataanzishwa. Inamaanisha kuwa nchi haitakuwa na ile uwezo wa kujua kuwa Huyu mtu ameambukizwa na nani. Utakuwa unasikia kuwa hizi maambukizi zimeripotiwa katika wilaya hii, katika tarafa hii, katika wilaya hii.
Naam.
So hii ni kusema kuwa ni zile kiwango ya juu sana ambao utaziona kama mikakati ama kama nchi hazitaweka mikakati ya kusitisha hizi maambukizi.
Naam.
Na zile mipangilio ambazo zimewekwa ni kuwa nchi lazima iwe na ule uwezo wa kupima watu wale ambao wamepatikana wawe na wakiwa na ugonjwa watengwe, na pia wale watu ambazo pia ni wako karibu na huyu mtu pia waweze kutengwa, na wale ambao wamekuwa na ugonjwa waweze kupata tiba.
Naam. Dr. Kipruto, tunaona mara nyingi sana hasa kwenye magonjwa yanapotokea, na mfano mzuri ni COVID-19.
Yeah.
Takwimu, ubashiri mwingi unafanywa zaidi kwa kutizama Afrika, haifanywi hivyo Asia na nchi za magharibi. Kwa nini?
Nafikia vile umesema kwa taarifa yako ya hapo awali ni kuwa eneo la Afrika ziko na kama vile unaona watu ambao umri mdogo wako wengi, mambo maambukizi zingine kama ile mambo ya unene pia ziko chini, na kile ambayo nafikia ni muhimu sana ni kuwa taifa nyingi za Afrika zilianza kuweka mikakati hapo awali ya kusitisha.
Dr. Kipruto, lakini mimi swali langu zaidi linaonyesha ni kama vile mnaionea sana Afrika kutoa mifano na kutoa takwimu kama hizi za kutisha.
Kama Bwana Salim vile nimekueleza ni kuwa hata ukiangalia hizi takwimu, Afrika itakuwa na maambukizi ya chini zaidi kuliko nchi zingine kule nje. Na hii ni venye nimekueleza, hizi ustadi ambao tumefanya ni kuwa zile mikakati ambazo zimewekwa na hizi takwimu ni za hasa kusaidia nchi zetu kuweka mikakati, kufanya planning, kuweka mikakati iwe isikuwe kuwa tufike zile maambukizi zimekuwa established katika community.
Naam. Sawa sawa. Dr. Hilary Kipruto, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Harare nchini Zimbabwe.
Asante.